Baada ya Ladack Chasambi kujifunga.
Line hapa kwenye line hapa nimempata afisa habari wa Fountain Gate.
Okay.
Huyu ni Isa Mbuzi, ipo kwenye line hapa. Bana Isa Mbuzi, habari za wakati huu?
Niko vizuri ndugu yangu, mambo vipi?
Safi kabisa. Karibu kwenye maabara ya michezo ya Passion FM Radio.
Asante sana kaka.
Bana, nitumie neno pole au nitumie neno ni sehemu ya mchezo kupoteza mabao 4-0 mbele ya Young Africa?
Nafikiri zote zinanifaa na zote nitazipokea kaka.
Lakini mipango ya awali kwenye mchezo wenu dhidi ya Young Africa ilionekana kuwa kamili kabisa na ulikuwa unatamba na hata kuzungumza kwenye media kwamba mechi hii Tanzanite Kwaraa Yanga hawatoki kwa mipango ambayo mmeiweka, lakini imekuwa tofauti. Isa Liponda.
Mipango sio matumizi, lakini sisi tulijidhatiti, tulijipanga kuhakikisha tunafanya vizuri, na hata game plan yetu kwa wale ambao walifuatilia mechi nafikiri waliona dakika ya kwanza mpaka 30 mpango kazi wetu ulionekana uko vizuri kabisa, kila kitu kilikuwa kinakwenda smooth, lakini isivyo bahati ndio hivyo, mambo yakaenda yakaharibika mwishoni mwishoni hivi na shughuli ikaishia hapo. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tulifanya makosa na tumeadhibiwa.
Mwalimu Robert Matano amesikika akisema kwamba mechi ile imewatoa mchezoni baada ya mlinda mlango kupeana. Hii neno kupeana maana yake ni kwamba ni kama aliwazawadie Yanga magoli yale mawili. Isa Liponda.
Unajua yeye ni mwalimu na ni mtu wa tekniki, kwa hiyo na alizungumza pia maoni yake. Kwangu mimi sina comment juu ya hilo kwa ambacho amekisema, kwa sababu yeye anabaki kuwa kocha, anabaki kuwa mwalimu, ni mtu ambaye pia alitengeneza mbinu. Kama ameona hivyo, basi tuheshimu mawazo yake.
Lakini kwa kulithibitisha hili sasa kumhusu mlinda mlango wa Fountain Gate mwenye CV kubwa, golikipa wa Nigeria Enyimba Tabora, mpaka sasa Fountain Gate timu yenye vipaji vikubwa, Isa Liponda, ni zinazungumza kwamba amepewa suspension na pengine anaweza situmike mpaka msimu huu unamalizika wa ligi.
Ya, ni kweli amepewa suspension kwa muda, lakini kutotumika mpaka kumalizika kwa ligi. Sasa hiyo mnakuwa mnatupeleka mbele wakati sisi bado tuko huku nyuma. Kikubwa ni kweli amesimamishwa, atapelekwa kwenye kamati ya maadili baada ya muda, na kamati ya maadili itakuja na taarifa juu ya kile ambacho amekiamua kwenye kamati yao.
Lakini baada ya hapo inasadikika kwamba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuna wachezaji wa kuridhika na performance ya mlinda mlango John Noble, kukatokea ta fulani. Pengine hili pia unaweza kulithibitisha vipi Isa Liponda?
Ya, ni kweli kulitokea hiyo ya kutokuelewana hivi baina ya Noble na wachezaji ambao walihisi labda yeye ndio sababu ya kupoteza mchezo kutokana na kiwango kisichoridhisha ambacho alikionyesha kwenye dakika za mwanzo mwanzo akiwa golini.
Na pengine sasa mipango baada ya hapo nini kiliendelea?
Kilichoendelea ndio hiyo, management kama imefikia uamuzi wa kusimamisha kwa faida yake mentally na physical, kwa sababu pia situation ilikuwa ni mbaya pia kwake na kwa wenzake. Kwa hiyo wakaona ni bora kujaribu kidogo kumpa muda akae kando na timu ili mambo mengine yaendelee.
Nafasi ya Fountain Gate sio nzuri sana katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini mipango yao sasa ni ipi baada ya hiki kilichotokea kwa Young Africa kuelekea michezo mingine ambayo iko mbele yenu? Isa Liponda,
Mipango ni kuhakikisha tunapambana mpaka mwisho, haijaisha mpaka iishe. Kuna mechi tatu zimebaki za kumpambania timu, naamini tutafanya vizuri kwenye mchezo uliobaki.
una mechi ngumu pia Isa Liponda, nini ambacho mmejidhatiti kwenye hilo?
Yaani hakuna kingine zaidi ya kujipanga, hakuna zaidi ya kurekebisha makosa ambayo tumeyafanya ili tuweze kuyafikia matarajio kabisa.
Ni kushukuru sana kutokea maabara ya michezo ya Passion FM na karibu kwa wakati mwingine pia.
Asante sana.
Bana, huyu ni Isa Liponda. Katika watu ambao leo umefanya interview nyingi ni Isa Mbuzi, afisa habari wa Fountain Gate. Kaduguda
Huyu Liponda ndio huyo mbuzi.
ndiye anaitwa Isa Liponda, ndio jina lake au aka Isa Mbuzi. Umesikia amethibitisha hiko kwamba kuna vurugu zilitokea na kuna baadhi ya nyota wa Fountain Gate ambao sintawataja majina pia.
Ndio. Yeah. Okay.
Yes.
Ambao walionekana kwamba wao ndo hawajaridhishwa kabisa na kile kiwango cha mchezaji John Noble, kwamba kuna namna ambavyo pengine yeye aliamua kuyapanga matokeo.
Oh.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza, ili kila mti usiozaa kwenu na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu, ulipandwa kuwa zabibu njema.
Wewe. Ehe. Ndio.
Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Kivipi?
Ile miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma lazima iende chini.
Ndio. Yes. Lazima.